Mtumishi wa Bwana. Sitaona. How are you, sir? Come.
Sitaona aibu, aibu kukutaja wewe. Mimi sitaona aibu.
My brother in faith. Ngoja akupe hai. I love you, man. Sit down. Ngoja mtumishi wa Mungu akupe salamu kidogo. Let the man of God say hi. So good when you have the man of God, we give honor to the one that is due. Karibu mtumishi wa Mungu.
Thank you, brother.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Wakati nakuja njiani, Mungu alinishuhudia ya kwamba nitapata kibali cha kusema.
Amen.
I salute you, brother.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
I once come here with my wife.
Amen.
Hapa. Tulikuja na sadaka yetu. Alikuwa mchumba wangu wakati huo.
Mm-hmm.
I heard the gospel preach.
Amen.
I said, my wife, you see this man in this country. God have raised him for the nation and for Africa. I took her in the very beginning of our family.
Amen.
And then tukaja tukatoa sadaka hapa. Nikasema, nimekuonyesha madhabahu moja kwenye nchi hii.
Amen.
If you don't hear me, hear pity. Brother, what you're doing to this country is so much big. Niliona watu wana doubt tunavotoa that testimony ya guest. Nikasema, these people, they are foolish. They don't know what they are challenging. They don't know what they are challenging. Brother, what God have installed in you, we honor you, brother. We salute it. I was sitting back there and I was like, let these people who are challenging this man of God, one time, let them sit in this presence and they hear the full gospel. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nikiwa nimehubiri nimechoka sana, I hear PT. Brother, what you are doing to this country, no one can neglect it. Mimi kama mtumishi wa Mungu na heshimu. Na najua watu wengine ambao wameitwa na Mungu pia wanaheshimu.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Sisi ni moja kati ya watu ambao tunapenda huduma yako.
Amen.
Mimi pamoja na watu wangu wote tunapenda huduma yako. Maybe kitu ambacho ni ushuhuda naweza kutoa. Mimi nafanya mentorship programs. So nilipokuwa naanza ilikuwa ni gari sana. Nilikuja hapa nilitoa sadaka kwamba nisije nikashindwa kulipa kwa program zote ambazo nilikuwa nafanya. And then I gave here offering na program ilienda vizuri bila kufeli at any time. So hata hapa ambapo nimekuja na sadaka yangu kwa ajili ya another program that I want to do to this country. So nitatoa na sadaka yangu hapa. And brother, you need to speak a somewhat to your young brother.
Amen.
I'm a young brother. So you need to speak a word of blessings here.
Amen. Amen.
Na mimi natoa sadaka yangu.
Amen. Amen.
La mwisho, la mwisho.
By the way, I didn't even know kwamba yupo ibadani. Nimemuona mwishoni hapa amesimama. Unajua ni mrefu. So naona mtu mrefu. I know this man of God.
Yes. Alafu brother, wewe ukisema neno huwa linatokea. Wewe ukisema neno huwa linatokea. Mimi umenizidi neema. Umenizidi neema mbili. Neema ya kwanza umenizidi neema ya hela. Hiyo ni neema umenizidi, brother.
Alafu neema ya pili, umenizidi neema ya nchi kukusikiliza. Mimi sasa hivi hapa napozungumza nina 500,000 kama 80. Naitoa yote hapa. Ndio hela yangu nilionayo. Baada ya hapo nitatembea kwa mguu. Ninaomba unitamkie baraka.
Amen.
Niko hapa.
Ano. Father, in the name of Jesus. Naomba wote tunyoshe mikono huko. Baba, neno lako linasema mtu akitaka kazi ya uaskofu anataka kazi njema. Uaskofu ni zaidi ya kuwa kiongozi wa makanisa.
Yes.
Uaskofu ni utumishi wa Mungu.
Yes.
Mtu akiutaka utumishi na anataka kazi njema.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu palipo na imani yote yanawezekana.
Yes.
Katikati ya yote yanayoendelea, mtu wako ameamini.
Amen.
Ameamini.
Amen.
Mpe kile alichokiamini.
Amen.
Kwa kuwa ameamini, hapa iko neema ya watu kuinuka kiuchumi.
Yes.
Mungu kampe hiyo neema.
Amen.
Kwa kuwa ameamini, tunayo neema ya kusikilizwa.
Yes.
Mungu kampe kusikilizwa.
Amen.
Sawa sawa na alivyoomba ukamjalie.
Amen.
Sawa sawa na kiu yake ukaijaze.
Amen.
Sawa sawa na hitaji lake ukampe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu umenipa kusikilizwa, akasikilizwe.
Yes. Amen.
Mungu umenifanikisha kiuchumi, ukamfanikishe.
Amen.
Katika jina la Yesu akaonekane kama ishara na ikawe kama historia.
Amen.
Kwa kuwa amesimama public, hajaona haya, ukamuinue publicly na kila mtu akaone publicly ya kwamba Mungu unainua, Mungu unabariki.
Amen. Amen. Amen.
Neno lako linasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Yes.
Sijajua nani amemwambia alale, lakini kwa kuwa amelala paka mavumbini, ukamnyanyue juu, ukamketishe na wakuu.
Yes. Amen.
In Jesus name.
Amen.
Amen. Hivi ndivyo anavyoinuka brother.
Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you. Thank you. Barikiwe mtumishi wa Mungu.